Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kamwe dunia yote, na ninaamini kwamba hii haitaweza kutokea tena kamwe kamwe katika dunia yote, katika dunia yote ninaamini kwamba haitaweza kutokea kamwe, maana yeye alipozaliwa tu, akazaliwa, ikasikika habari zikafikia watu, zikamfikia hata na mfalme, ilileta taharuki kubwa sana na mashaka makubwa sana, na ndipo ikapelekea vifo vya maelfu kwa maelfu wasio na hatia. Ni kwa sababu yeye alikuwa amezaliwa, amezaliwa yeye, habari zikapatikana, na hiyo ikapelekea vifo vya maelfu kwa maelfu ya watu, au niseme vifo vya watoto wasio na hatia wakati ule na kipindi kile, watoto wasio na hatia. Na hao walikuwa ni watoto wadogo sana, walikuwa ni wachanga, lakini kwa kuwa yeye amezaliwa, na amezaliwa akiwepo mfalme ambaye alikuwa anatawala wakati huo na kipindi hicho, lakini huyu amezaliwa ni mtoto, akazaliwa yeye tayari ni mfalme mwenye mamlaka kuliko mfalme wa umri wa watu wazima aliyekuwa anatawala wakati huo. Alikuwepo anatawala ni mfalme, lakini huyu ni mtoto ambaye hawezi hata kuongea, lakini tu taarifa za kuzaliwa kwake zilileta hofu na wasiwasi mkubwa ndani ya maisha ya mfalme wa kipindi hicho ambaye alikuwa anatawala wakati huo, ikampa hali ya kutoweza kupata amani na kukaa na kutulia na kuona kwamba yeye ndiye mfalme. Akaona huyu amezaliwa lakini ni mtoto, maana ishara zake zilionekana katika mbingu, nyota zikawaongoza wale mamajusi, wakaenda mpaka kutoka nchi ya mbali mpaka wakafika kwenye nchi ile alipozaliwa. Wakaenda kwa mfalme, naye mfalme akasema ni nini? Wakampa taarifa, wakasema hapa tunaona ni hatari, amezaliwa ni mtoto mchanga, na wakati na majira ni haya, lakini aonekana huyu mtoto ni mfalme, na sio mfalme tu, na ndiye the highest priest, kwamba ni zaidi sasa ya mfalme. Na hiyo sasa ikaleta shida katika taifa lile. Watu wamama wengi walilia, waliomboleza, ilikuwa ni kilio na msiba mkubwa sana. Lakini hiyo yote ni kwa sababu yeye amezaliwa mtoto ambaye anatisha, au ambaye hata angemtisha rais wenu hapo. Na ilikuwa hivyo hivyo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na wewe mpendwa unayetufuatilia katika channel hii ya elimu ya utukufu. Hapa ni ufalme wa nuru na utakatifu, sauti ya mtu aliye duniani kote na ulimwenguni kote. Iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, tunajua kwamba giza la utumwa wa dhambi limetanda katika dunia yote. Wanadamu wote, haijalishi uko sehemu gani, uko bara gani, uko bara la Afrika, uko bara la Ulaya, uko bara la Asia, uko bara la Amerika, uko bara la Australia, Mpendwa, utumwa umetanda dunia yote, na wanadamu wanahangaika, wanadamu wanataabika, wanataka kuwa huru, lakini uhuru umeshindikana. Mpaka wengine wana silaha za nyuklia, wengine wana silaha za kemikali kubwa sana na nzito za ajabu, lakini cha ajabu, utumwa huu wa dhambi unaendelea kuongezeka maradufu. Wapo wanajeshi wenye mafunzo mazuri sana, wapo wasomi wakubwa sana kwenye mataifa mbalimbali katika dunia hii, lakini cha kusikitisha na cha kushangaza sana, utumwa huu hakuna yeye ambaye anaweza, hakuna mwanadamu anaweza kuondoa utumwa ambao unawatesa na kuwahangaisha na kuwasumbua na kuponza maisha ya wengi na kuharibu maisha ya wengi, nasema vizazi na vizazi, maana kuna wengi hata ni wachanga wanazaliwa katika utumwa ule. Kwa hiyo hakuna njia ambayo inaweza kupatikana kutoka kwa mwanadamu ndani ya dunia hii. Na ndio maana mpendwa, wakati ule na kipindi kile, miaka zaidi ya miaka 2000 iliyopita, alipozaliwa yeye anayeweza, aliye na uweza, aliyemweza wa kuondoa hali hii ya utumwa, akakupa uhuru na ukawa huru kweli kweli. Maana neno la Mungu linasema, whom the Son sets free is free indeed. Kwa hiyo yeye aliyezaliwa kipindi kile alikuja kama mtoto mdogo, na huyo ndo ambaye anaweza kufanya wewe uwe huru, uishi maisha ya kumtegemea yeye na sio kutegemea ya mambo ya kidunia, tamaa za kimwili, tamaa za mali na utajiri na nini. Mpendwa, umtamani kuwa na yeye huyu ambaye alizaliwa kipindi kile, na kweli alipozaliwa mpendwa, alikuwa ni shida kubwa sana, maana kutokea vilio vingi, na pia wakati huo huo ilikuwa ni furaha kubwa katika dunia yote, maana alikuwa amesubiriwa kwa muda mrefu yule ambaye angekuja akatuokoa, akatuweka kuwa huru, tusio mateka tena wa shetani. Maana wakati huo kipindi chochote watu walikuwa wanataabika, wanahangaika, wanaishi kwa torati, sheria za Musa, wanajaribu wawezavyo, lakini ilikuwa ni masumbufu ya ajabu, ilikuwa ni makosa baada ya makosa, ilikuwa ni chukizo kumkosea Mungu. Lakini akaja yeye akasema, sasa sio matendo, sio matendo kuwa huru wewe, mimi nimekuweka huru. Wewe utakachofanya ni kuamini kama nilikuja, nilizaliwa kwa ajili yako wewe. Alitoka mbinguni akauacha utukufu wake mbinguni, akaja hapa duniani akavaa mwili huu ambao mimi na wewe tumevaa mpendwa. Na hapa mpendwa, nimekuja mimi na wewe tuongelee habari ya sikukuu ya Christmas, ya Christmas. Mpendwa, tujue hii Krismasi inaongelewa kutoka Afrika kwenda mpaka Ulaya, kutoka Ulaya mpaka Amerika, kutoka Amerika mpaka Australia, kutoka Australia mpaka Asia huko. Mpendwa, Krismasi ambayo wengi wetu tumezaliwa, hasa kama wewe umezaliwa katika familia ya Kikristo. Nasema naposema Mkristo mpendwa, au naposikia Mkristo, familia ya Kikristo, tunamwongelea huyu huyu aliyekuja akazaliwa siku ile, na kwamba ni familia ambayo inathamini sana kuzaliwa kwake mpendwa, maana tunajua wazi kwamba asingekuja, asingetokea, hatujui saa na dakika hii na wakati kama huu, shetani angekuwa amekufikisha wapi wewe? Labda angekuwa na kutembeza miguu juu, kichwa chini, anakulisha vumbi, anakulisha mchanga, anakulisha na takataka zote, lakini apewe sifa, alipokuja kazaliwa mpendwa, hey, ilikuwa ni jambo la ajabu la kushangaza sana.
na la kutia hofu, maana alizaliwa ni mtoto ambaye tayari ni mfalme mwenye mamlaka na uweza wote. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo nimeleta ujumbe kwako ili kwamba tuongelee Krismasi, na ujumbe ambao nimekuletea unasema kwamba amezaliwa leo leo na kusababisha vifo vingi sana mpendwa. Yani alipozaliwa Yesu Kristo akazaliwa, akawa ndiyo sababu ya watoto wasio na hatia kufa au kuuliwa. Na huyu alikuwa na lengo moja, sio kwamba aliwaua watoto hawa kwa kutaka kuwaua watoto hao. Hapana, aliyekuwa anatafutwa ni mtoto ambaye ni mfalme wa falme, Bwana mabwana, ambaye alikuwa ni kuhani mkuu. Sio wale makuhani walikuwa wanaingia hekaluni kwamba wanapeleka damu za wanyama kuungama dhambi za wana wa Israeli walizokuwa wanatenda. Pana mpendwa, yeye sasa alikuja, akaja, akatokea na akafika akiwa ndiye kuhani mkuu na pia ni mfalme wa falme. Na ndio maana ujumbe huu wa elimu ya utukufu unakufikia moja kwa moja mpendwa, kutoka hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu mpendwa. Maana yeye huyu aliyezaliwa, huyu Yesu Kristo ndiye mfalme wa falme na ni Bwana wa mabwana. Mpendwa, kumbuka tunaongelea habari za Krismasi. Maana mpendwa, hatujaambiwa mimi na wewe kwamba tuisherekee hii siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini kwa nini watu wanafanya hivyo mpendwa? Hawa ni watu tu wameamua kufanya hivyo. Mpendwa, nataka nikwambie wazi kwamba ukisoma Biblia, Yesu mwenyewe hajatuambia kwamba mkumbuke siku yangu ya kuzaliwa mpaka nitakaporudi. Hapana, hajatuambia hivyo. Ametuambia tukumbuke ile siku alipoteswa msalabani, na akazikwa na akafufuka, akasema tusisahau, maana ile ndicho kilichokuwa kimemleta hapa ulimwenguni na duniani kote. Sasa mpendwa, kwa nini watu wanafanya hivi? Ni kwa sababu hata wewe siku yako ya kuzaliwa unaisherehekea mpendwa. Sasa ndio akaona watu, acha tulete tukumbuke hii siku, maana kama huyu amekuja akazaliwa kama mwanadamu na ni Mungu, ana utukufu wa kimungu, ametoka mbinguni. Wakasema basi acha na sisi tuiweke, acha siku hii nayo tuitukuze katika maisha yetu wanadamu. Lakini cha kusikitisha, imekuwa ni mchezo wa ajabu ambao hata mwovu shetani ameingia huko akaanza kuvuruga na kuharibu na kuchanganya na kuondosha maana na tafsiri ya sikukuu hii. Sikukuu hii mpendwa, ndio maana utaona wengi wanasema oh, ni holidays, kwamba ni likizo. Wengi wanajua tu kama ni likizo. Oh, wengi wachukue ma Santa Claus, my friends, waweke vya ajabu. Wengine wanaona ni sikukuu ya mazawadi. Oh, ni msimu wa kupokea na kutoa na kununua na kutumia pesa nyingi, yaani vitu vya ajabu ajabu, na hasa ukiwa huku Amerika pendwa, ukiwa Canada na Marekani, hata naamini nchi za Ulaya ni vivyo hivyo. Yaani imekuwa ni sherehe isiyo na maana halisi, inasherehekewa lakini kwa hali ya upagani pagani na ushetani ushetani, pendwa. Lakini kabla hatujaingia huko mbele, acha kwanza tusome neno, maana ni vyema na wewe ujue kwamba Yesu Ana kabila hapa duniani? Maana nasikia wengi watakwambia oh, ni Myahudi, oh, ni au ni Muisraeli, ni wa uzao wa Daudi. Oh, nakwambia genealogy of sijui kama Jesus Christ, sijui ya nani, watakushushia washushe. Lakini mpendwa, haya yote ni mafunzo ya wanadamu au ni watu ambao wanakuwa wameelewa katika hali ya kibinadamu. Maana leo nataka unielewe, Yesu sio wa kabila fulani, Yesu sio wa taifa fulani. Yesu pendwa, japo yeye na unajua Mungu sifa yake kuu ni utukufu. Tunapoongelea haki na utakatifu na nini, ndio sifa yake ya Mungu. Kwa hiyo lazima atumie kile kilicho kitakatifu, mpendwa, sio aje atumie takataka zote. Maana ulimwengu wote kipindi hicho watu walikuwa wanaishi maisha ya kipagani, walikuwa hawamjui Mungu wa kweli, lakini kaonekana hili taifa pekee la Israeli, wao walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, muumba wa mbingu na nchi. Wao ndio walipewa neema ile ya kumjua Mungu kwanza kuliko watu wengine. Sasa ndo akapitia pale pale, mpendwa, maana siku hizi kuna hata watu wengine wanadiriki kuuliza, sasa Mungu anapataje mtoto? Mungu hana mtoto, hazai. Sasa wao ukiwauliza, sasa wewe ni mwana, ni mtoto wa nani? Wa shetani? Na mimi ndio naona ndio hivyo hivyo. Maana mtu akisema kwamba Mungu hana watoto, na sisi tunaamini ni wana wa Mungu, haswa wale ambao tumeshakwisha kumpokea na mkubali na kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaamini kabisa kwamba tu wana wa Mungu na shetani sio baba yetu. Sasa wewe unaenda kwa kuuliza uliza, Mungu hana watoto, Mungu hawezi kuzaa. Wewe, maana mnatumia akili za kibinadamu kwamba ako mtu ili kwamba mtoto atokee mpaka mke na mume wakutane kimwili. Sasa hayo ni mawazo, ni utaratibu ambao Mungu aliweka katika hali ya ubinadamu, lakini Mungu mwenyewe yani yeye anaumba, yani he is the creator, kwamba hata jiwe anaweza kulifanya likawa mwanadamu ndani ya sekunde, papo hapo, kufumba na kufumbua. Sasa mtu anauliza eti Mungu aliowaje, alifanyaje? Huo ni upagani uliopindukia, pendwa. Sasa tuone kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwaje. Je, Yesu ni wa ana kabila au tuelewe tupate ufahamu na uelewa gani? Pendwa, tusome hapa, tutasoma sehemu mbili, lakini katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, tunaanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 tutaishia mstari wa 25. Anasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili itimie neno lililoandikwa na Bwana, alilonenwa na Bwana kwa Kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamuka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Pendwa, kumbuka ujumbe unaokujia siku ya leo unakwambia kwamba amezaliwa leo na kusababisha au na kuwa sababu ya vifo vingi sana. Sasa hapa tunaambiwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulitokea tokeaje? Maana mpendwa, hapa ndio unatakiwa kuelewa, usiwe unavurugwa vurugwa na mawazo ya wanadamu. Siku zote huwa anawaambia kuelewa neno la Mungu hakuna uhusiano wote na jinsi mtu amesoma akapata ma PhD katika elimu ya kidunia au hata elimu ya kithiolojia na kuwa mtumishi, haina mahusiano wa kweli. Na ndio maana kama hauna roho wa Mungu hautaelewa neno hili. Maana wanasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Inaonekana au kama neno la Mungu linavyotuambia ni kwamba Mariamu ambaye ni mama wa Yesu na Yusufu huyu ambaye anaitwa au anakubalika kama ni baba wa Yesu Kristo wa kidunia, na ambapo nataka nikwambie kwamba huyu Yusufu hakuwa baba wa Yesu kama wewe baba yako alivyo. Unisikize vizuri mpendwa, maana wewe baba yako tunasema ni your biological father, kwa sababu baba yako na mama yako walikutana kimwili na ndipo wakakuzaa wewe, lakini kwa Yesu haikuwa hivyo. Ni muujiza na nguvu za kimungu zilitumika kumuleta, lakini akatokea katika hali ile ya ubinadamu, ya ubinadamu mpendwa. Ndio akasema kwamba neno la Mungu linatuambia wazi kwamba Mariamu na Yusufu walikuwa wachumba, watu ambao wanatarajia kuoana wawe mke na mume. Sasa behold, Yusufu alipochunguza vizuri akajua kwamba binti huyu ameshakipata. Naamini hata kama ni wewe na unaamini kabisa hujafanya tendo lolote na huyo binti ambaye ni mchumba wako, ukikuta ana mimba, hata wewe unanitazama, unayenisikiliza, labda wewe ni binti au wewe ni kijana haujaoa, najua utaachika na wewe atakuacha kweli, utaachwa na wewe utamwacha kweli. Kwa hiyo na Yusufu kama mwanadamu alipoligundua hilo akasema, hapa lazima nitoe, nikimbie mapema mapema. Lakini nasema kwamba alikuwa ni mtu wa haki. Kwa hiyo unaona Mungu aliwakutanisha watu hawa ambao walikuwa watu wa haki, wanaishi maisha matakatifu, waliokuwa wanaishi katika nuru ya Mungu, Mungu ambaye anaangaza nuru yake ndani ya roho zetu, atujuze na atujulishe, atufahamishe. Pendwa, ile zawadi ambayo tulipewa bure bure. Sasa kwa kuwa Yusufu, ndio neno la Mungu linasema hapa, alikuwa ni mtu wa haki, akasema hapa, nitatoka tokaje hapa? Maana wanajua huyu Mariamu na mimi ni wachumba, nitatoka tokaje hapa?
na ana ujauzito, na ninajishuhudia mwenyewe. Na ndio maana mpendwa, kama wewe unatenda dhambi, unajua wewe mwenyewe. Sio kama ninyi mnaoficha dhambi, mnaanza kuonjana hata hamjaoana. Watu hawajaona. Ukija kwa Amerika, hata Wakristo wanafanya hivyo hivyo, hawajaona, wanaishi chumba kimoja, wanalala kitanda kimoja, wanakuja wanaimba kanisani. Mungu tusaidie, Yesu Kristo. Watu, upagani umejaa makanisani, umekubalika mawazo ya wanadamu, lakini sio kipindi kile. Unajua wanadamu tunajichanganya, tunaendelea kujivuruga every day, all the time. Oh, ni dunia ya kileo, tufanye kileo, tuendane na kileo mpaka mnakuwa warevi wa kileo, maana mnakunywa kinywaji cha kileo, mnalewa kileo, mnavaa kileo, mnaongea kileo, mnatembea kileo, yani ni kileo kileo, na kinywaji hicho ni dhambi ya ajabu, na ndio utumwa, giza ambalo limetanda katika dunia yote. Nasema tunaendana na dunia ya kileo. Aliyekwambia kwamba Mungu ameshakuwa outdated ni nani? Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Sasa Yusufu huyu mtu mwenye haki akasema nitatoka tokaje hapa? Akasema maana mimi najitambua vizuri, huyu binti sijawahi hata kumgusa hivi, huyu binti sijawahi hata kumona sehemu yoyote ya mwili wake, na ninaamini wazi huu ujauzito sio wa kwangu. Akasema lakini nitatoka tokaje hapa na huyu binti nisimwaibishe? Yeah. Yani asimwaibishe. Anawaza, akasema acha nitafanya katika siri. Yani sitamwonyesha kwamba mambo yameshaharibika, mambo yameshavurugika, nitafanya sirini hapa kwamba tuachane. Kwa hiyo ninyi ambao mlikuwa mnauliza hivi Yesu ni Myahudi ni nani? We wasianze kuambia kwamba Yesu ni Myahudi. Yesu alitoka mbinguni, ni wa mbinguni, sio wa kabila, sio wa nchi, sio wa taifa. Mpendwa, mimi nakwambia hivyo, maana angekuwa Mwisraeli kama ilivyo mwanadamu ambaye ana biological father wa kidunia, mpendwa, asingekuwa na uwezo wa kukuokoa wewe kutoka katika utumwa wa dhambi ambao ulikuwa unakutesa kipindi hujampokea yeye, au wewe ambaye bado unateseka na kuhangaika katika hali hiyo. Maana nasema huyu alipokuwa amelala anawaza hivyo, ndipo akatokewa na malaika akamwambia, tazama ewe Yusufu, sikiliza nikupe habari kamili ya ujauzito alionao mchumba wako. Najua haujamuoa, haujawahi hata kumgusa kama hawa wa kizazi cha leo. Ni kisi ya midomo kwa midomo tu, mwa. Mkienda tu tukutane mwa mwa mwa. Haya yote lakini anasema, anamwambia malaika anamtokea amelala, akamwambia wewe sikiliza sasa. Na huku ndo watu wote inatakiwa muelewe, Yesu japo alikuwa na mwili huu wa kibinadamu, kuzaliwa kwake yani ni mapenzi ya Mungu au ni kutokana na nguvu za kimungu na sio mwanadamu. Mwanadamu hajahusika kwa namna yoyote ile. Aliyehusika tu ni mwanamke, alibeba kile kitakatifu cha Mungu ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo Yesu hana biological father kama wewe ulivyo na biological father wako. Yeye baba yake ni baba wa mbinguni. Na ndio maana ukisoma neno utaona alikuwa anasema nimekuja kuyatimiza au kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya baba yangu aliyenituma. Kwa hiyo hajatumwa na baba yake Yusufu, alikuwa ametumwa na Mungu.
Na Mungu anajua jinsi ya kutengeneza mambo na kufanya mambo, kwamba wanadamu tusiogope au tusianze kuhofu na kuchanganyikiwa. Na ndio maana akatumia njia ile, tujue kwamba alikuwa na mama ambaye ni Mariamu, na huyu kwa kuwa alikuwa ndiye mchumba na ndo akawa mume wa Mariamu, basi tukaanza kubali, tukasema ndio, huyu ndiye baba wa Yesu, lakini sio biological father kama huyo wa kwako. Maana alipotokewa na Roho wa Mungu alimwambia, ewe sikiliza Yusufu, ule ujauzito, ile mimba unayoiona ile, yule hajajichanganya, yule binti ni super, super, yani yule super kiroho, anasema hajajichanganya na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ile mimba ameipata ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakaandika wazi kwamba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mpendwa. Kwa hiyo namwambia, kwa hiyo do not worry, kumuoa muoe, fanya awe mke wako, tunza heshima hiyo. Kwa hiyo yeye akafanyaje? Na akatii, akasema sasa, kumbe hakuna haja kuaibishana tena, nimepokea. Naona. Kwa hiyo hao watu naona walikuwa ni wacha Mungu kweli kweli, hawana dosari. Mariamu alikuwa hana dosari yoyote, hana Yusufu mwenyewe vivyo hivyo, watu wenye haki mbele za Mungu, wacha Mungu ambao hawajichanganyi na Mungu ndo akachagua, sio kama wewe yani hamjafika hata, hamjapiga hata hatua tatu, tayari mmeshaanza ya kwenu ya kuvurugana, kuchanganyika na kuchanganyana. Ndo mahusiano ya kizazi cha leo. Na kweli wote mnalewa kizazi cha leo, kinywaji cha kileo. Sasa akamwambia hivyo, na jamaa akajua, ho, huyu ni Mungu, huyu Mungu ameongea na mimi. Kwa hiyo akakubali, akafanya kama alivyoelekezwa. Imeandikwa, haya ni maandiko matakatifu, sio ya mwanasaikolojia, sio ya mwanafalsafa aliyeandika hapa, ni maandiko matakatifu, na walioandikwa haya waliandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, wakaandika ili kwamba tusije tukaanza kuchanganywa na mtu anaita maambia, anasema ya kwako ya kwake, kama inavyosikia hii, Yesu Myahudi, Yesu Mwisraeli, Yesu sijui Yesu. Pendwa, Yesu sio wa kabila, Yesu sio wa nchi, Yesu ni wa wanadamu wote. Alikuja ili kwamba atufie mimi na wewe. Maana angalia, mtu ambaye ni Mwisraeli halisia anapigania Uisraeli wa kwao. Hey, Mmarekani anapigania Umarekani wao, Mkenya Ukenya wao, Mrasia Urasia wa kwao, Mchina Uchina wao. Yani ni mimi ni wao, ni wao, ni wao. Lakini Yesu, kwamba ujue kwamba hakuwa mwanadamu, japo alivaa wanadamu. Pendwa, alifanya kile ambacho hakuna mwanadamu mwingine yeyote ambaye angeweza kukifanya, mpendwa, na ndicho kilichomleta. Sasa tuendelee kusoma neno la Mungu hapa. Tutasoma kwanza nimalizie hapa mpendwa. Akasema kwamba akakubali Yusufu, akamchukua Mariamu akawa mke wake, lakini akasema kwamba kipindi cha ujauzito huo akiwa na mimba, kwamba hawakukutana kimwili mpaka alipomzaa yule mtoto. Na kumbuka, malaika alipomtokea Yusufu alimwambia wazi kwamba huyu mtoto atakayezaliwa utamwita Yesu, jina lake umuite Yesu. Yesu akasema kwa maana yeye ndiye atakaye Waokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo amwite Yesu kwa sababu yeye amekuja kwa lengo moja, amekuja kuwaokoa watu na dhambi zao, watu wote, watu wote mpendwa. Hajasema kwamba atawaokoa tu wa Israeli au kwamba Wayahudi ndio walikuwa na dhambi tu, akasema watu wote na dhambi zao, Yesu Kristo. Na akasema hiyo mpendwa, ilikuwa pia kwamba ujumbe wa nabii utimie ambao ulikuwa unasema kwamba bikira, tazama, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli. Imanueli kumaanisha kwamba Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo akavaa ule mwili wa kibinadamu ili kwamba aweze kuwa nasi hapa hapa ulimwenguni, duniani. Wamwone. Aliyemwona Yesu kipindi hicho aliona Mungu, na ndivyo aliwaambia wanafunzi wake, wanamwambia wewe, sasa Mungu yuko wapi? Tuonyeshe tumuone Bwana. Akawambia, wewe aliyeniona mimi ameshamwona Baba. Ndivyo ilivyo mpendwa. Kwa hiyo Yusufu akamchukua Mariamu akawa mke wake. Sasa tusome sura ya pili, tuanzie hapa mstari wa kwanza tutaishia mstari wa 16. Anasema hivi neno la Mungu, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki excuse me, nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo amezaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu au Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, humdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Pendwa, hili ndio neno la Mungu. Sasa anatuambia kwamba Yesu alizaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, na katika wakati huo alikuwepo mfalme mmoja anayejulikana kama Herode. Na cha kushangaza, uangalie, anasemekana alipozaliwa Yesu, neno la Mungu imesema hivi kwamba mfalme huyo alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye wakafadhaika, yani hawakupendezwa. Mtoto mfalme amezaliwa, mfalme aliyekuwepo akafadhaika, hakupendezwa, hakusikia furaha, hakuwa na amani, alichukia, akaona kwamba ni kero kwake, hakupenda kweli. Maana neno la Mungu linatuambia wazi, waangalie cha ajabu, hawa hawakujua kama Yesu alizaliwa. Watu wa mbali, ndio neno la Mungu linatuambia, anasema mamajusi wa kutoka mashariki huko, wa kutoka mashariki kule, mpendwa, hawa ndio walioweza kupata taarifa hiyo, wakajua, wakaona, katika taifa la Wayahudi huku amezaliwa mfalme. Ndio maana wakaja wakasema, yuko wapi? Wanamtafuta aliyezaliwa, wanamwita mfalme wa Wayahudi, maana wao wanatoka mashariki huko mbali, mashariki ya mbali. Mamajusi wa mashariki, ndio neno la Mungu hapa nimesema wamekuja wao. Sasa unaona Mungu wa ajabu, na ndivyo utaona kwamba huu ni muujiza wa ajabu, na kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni tukio ambalo haliwezi kutokea kamwe katika dunia hii, na haitaweza kutokea kamwe. Maana alipozaliwa katika Uyahudi pale Bethlehem ya Uyahudi, watu wala hawakumjua ni nani, lakini kwa kuwa alikuwa amebeba nyota kubwa sana ambayo ni kwa ajili ya dunia yote, hata wale wa huko mashariki. Mungu akawajuza, akawaonyesha kwamba amezaliwa mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu. Lakini wao hawakujua vizuri sana, walikuja tu wanajua aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Lakini sasa wanakuja wanasema hivi, wanamtafuta aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwamba na wao waje kumsujudu. Wamekuja kumsujudu, ni mtoto lakini ni mfalme. Hebu fikiria wewe, maana watu siku hizi, oh, na sisi tuna nabii wetu, oh, manabii, oh, Ibrahim baba yetu. Pendwa, sahau hayo. Ibrahim alipozaliwa hakuna nyota iliyoonekana kutoka mashariki. Alipozaliwa watawala wa kipindi kile hawakuumia, hawakukasirika, hawakufadhaika mioyoni mwao, wala Yerusalemu yote haikufadhaika naye.
Na wafalme hao. Lakini huyu Yesu alipozaliwa, Yesu Kristo anasema we, wakaona sasa ni ajabu, ni hatari, ni hatari mpendwa, ni hatari, maana wamekuja wale wa kutoka mashariki ya mbali. Haleluya! Huku ndiko kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amezaliwa Yerusalemu, amezaliwa Bethlehem, sio Yerusalemu, amezaliwa Bethlehem mpendwa, ya Uyahudi, lakini akazaliwa ndani ya mioyo ya mamajusi wa mashariki, wakamuona wakasema, na sisi tunaenda tumuabudu, tumusujudu, tumupigie magoti, tumletee zawadi, tumuabudu, tutoe na sadaka, tumupe zawadi mtoto huyu, maana ni mfalme. Inaonekana tumebarikiwa na sisi. Wa mashariki huko mbali wakaanza kupata baraka za mtoto aliyezaliwa huko Bethlehemu ya Uyahudi. Ndio neno la Mungu linasema mpendwa, alipozaliwa Bethlehem ya Uyahudi, na alikuwepo mfalme ambaye ni Herode. Neno la Mungu linasema mpendwa, Herode. Lakini hawa wote katika sehemu ile au katika ufalme wa Uyahudi ambapo alikuwa anaongoza Herode, hawakujua. Taarifa zilikuja kujulikana walipowaona wageni. Maana hao watu usifikiri kwamba walikuwa ni watu wadogo wadogo, walikuwa mamajusi, na naamini hawa watu lazima walikuwa wanaongozwa na Mungu. Najua walikuwa wameshahubiriwa habari au huenda hata huu nabii ambao ulikuwa umeshatabiriwa kwamba atazaliwa, kwamba bikira atachukua mimba na kumzaa, labda walikuwa wanaujua tayari. Bwana mpendwa, angalia, wakaona wageni wameingia ndani ya taifa lile, wakaenda wakamwambia, wanauliza hivi, yuko wapi huyu mfalme wa Wayahudi? Sasa naamini labda huenda alienda kwa Herode, maana si lazima mpaka apate kibali, kwa mfano au wizara husika. Lakini unajua kipindi hicho kama amekuja ni wageni toka sehemu nyingine, naamini lazima afikishwe kwa mfalme aseme hawa wametoka mashariki, wana nini? Sasa wao wakasema yuko wa bwana, yuko wa sisi, mtuonyeshe, tumeona nyota kwamba hapa Uyahudini amezaliwa mfalme. Na mfalme ipo. Sasa Herode akawaita sasa makuhani, akawakusanya sasa makuhani wote, waandishi wa watu, akatafuta habari ya kuzaliwa kwake Kristo. Kumbe na wao walikuwa wameshasoma Torati, unabii unaona, na wao walikuwa wanaujua. Wale makuhani na waandishi wa watu wakawauliza, vipi huyu mtoto akuzaliwa kwake kukoje? Ndio akamwambia huyu ilitabiriwa, ilisemwa kwamba, wakamwambia katika Bethlehem au Bethlehem ya Uyahudi ndipo ilitabiriwa kwamba huyu atazaliwa. Wakajua kumbe, unaona Bethlehem ya Uyahudi. Wakamwambia hivyo, wakamwambia ilitabiriwa kwamba hewe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mtoto huu mdogo. Unaona, mimi naona kwamba hiyo Bethlehem ilikuwa haijulikani kivile katika Yuda, kwa labda ni ya mwisho, haijulikani kama kijiji chenu labda au sehemu mkoa wenu unapokaa sasa haijulikani, lakini neno likatolewa zamani sana na likaandikwa, kawekwa sehemu, akaambiwa kwamba japo mnaona Bethlehem kwamba ni ndogo, sio ndogo katika Yuda, maana kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Hey!
Sasa basi Herode aliposikia hivyo, maana amepata taarifa hizi kutoka kwa nani? Kwa makuhani na waandishi wa watu, wanamwambia hivyo. Akawaita sasa wale mamajusi waliotoka, wamebarikiwa, wameona muujiza kutoka mashariki. Na wewe hapo ulipo, popote ulipo, katika siku ya leo nasema pokea muujiza wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi uko sehemu gani, pokea muujiza huo. Maana hao watu waliona toka mashariki, akawaita kwa siri, akawaita kwa siri, anasema katika faragha, akawaita pembeni, akawaambia sasa, unaweza kuwa mnafiki alivyokuwa muovu, akawaita kwenye faragha, mpendwa, akawaambia kwa sasa mimi nataka niwaache muende, muendelee na safari ya kwenda Bethlehemu. Nasikia ndio alipozaliwa, lakini nendeni mwangalie mtoto huyu amezaliwa na ni sehemu gani, yuko mahala gani. Mkishapata taarifa hizo, basi rejeni kwangu mnipe taarifa, labda ndio mrudi kwenu. Basi akawaambia sasa, endeleeni Yerusalemu, njia chukueni njia hii ndio inaelekea Bethlehemu. Wakaenda, maana Herode akawadanganya pia kwamba na yeye kwa kuwa wao wamekuja msujudie, akawaambia na wao, na mimi nataka niende kumsujudu. Akawaambia hivyo. Kwa hiyo ndio maana wasihi sana mniletee taarifa wapendwa, mkishamuona kweli mtoto huyu, maana ilikuwa vigumu yeye kwenda ajue amezaliwa katika nyumba gani, lakini wale ukumbuka, walikuwa wanaongozwa na nyota, na naamini kwamba wangefuatwa. Unajua, na kingine, Mungu ni wa ajabu, akamfanya Herode asiwe na wazo la kuwaza kwamba awape hawa mamajusi, awape askari waende nao, ili kwamba na wao waone imezaliwa wapi, lakini akili hiyo hakuwa nayo, akawaruhusu tu, na anaamini huenda kama angefanya hivyo basi ile nyota isingeweza kuwaongoza. Basi walipoondoka pale, wao ile nyota wakaiona, maana walikuwa wanaongozwa na ile nyota. Amezaliwa, nyota inang'aa, inang'ara. Wakaenda wakaenda mpaka wakamona. Wao wanasema walipomuona wakasema, neno la Mungu linasema hivi. Walienda wakaenda, ile nyota ikasimama alipokuwa Yesu. Walipomuona, neno la Mungu ikasema kwamba walifurahi, walifurahi furaha kubwa mno, furaha isiyo na kifani ambayo haielezeki. Ndio maana kwambia Yesu sio kama wanadamu wengine. Oh, unavyosema oh, Yesu ni Myahudi ni mnani. Pendwa, hiyo tu watu walisema kwa sababu ilitokea akazaliwa katika maeneo yale, kutoka mmoja kati ya watu wale ndio alichaguliwa kama kifaa. Maana watu wengi ndio wanadhani kwamba kwa kuwa sisi tunahubiri Ukristo, oh, sisi tunahubiri Uyahudi, au tunakuwa watu ambao wanasimama na Israeli sijui na nini. Oh, hayo yote mpendwa, ni mawazo ya kipagani na kishetani, kama vile mtu anayewaza kwamba Yesu ni wa kabila la kwenye ukoo wa Daudi wa Pendwa, anasema yule kuzaliwa kwake mpendwa ni kwa kimungu. Ujauzito aliyopata, mimba aliyopata Mariamu ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tu yule mpendwa alikuwa kama gari ambalo Mariamu alikuwa kama gari ambalo limewekewa kitu cha thamani kubwa sana, kinapelekwa mahali ili kwamba, yani gari imetumika kama chombo cha kusafirisha kitu kile. Kwa hiyo na yeye alitumika vivyo katika njia hiyo hiyo, yani akambeba Yesu akamfikisha hapa duniani.
Ni kwamba azaliwe kama wewe unavyozaliwa. Sasa wakapiga magoti, akasema walikuwa na furaha ya ajabu, wakafurahi sana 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 kumuona. Maana unaweza kujiuliza sasa, hawa mamajusi wa mashariki huko mbali, sasa kwa nini wafurahie kuzaliwa kwa mfalme wa Wayahudi? Ilikuwa inawahusu nini wao? Na ndio maana unaona kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa falme, yeye amekuja kutuokoa wanadamu na dhambi zote tulizonazo, na ndo kitu ambacho kilisababisha furaha katika maisha ya hawa mamajusi wa mashariki. Maana wa kuangalia kwamba yani wao furaha ile ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Walikuwa mpendwa, sio furaha ya mwanadamu hivi hivi. Maana wangefurahije? Maana naamini kipindi hicho hata mashariki ya mbali na huku ambapo Yesu alikuwa amezaliwa katika Yuda, katika Uyahudi, na juu niamini kwamba hao watu walikuwa wengine ni waabudu miungu, na huku Uyahudini wanaabudu Mungu wa kweli, na ndio akatokea kule. Sasa ingewafanya nini? Kwa nini wangefurahi? Au ni kama vile wewe amezaliwa mfalme, eti ni mfalme wa Kenya, yaani mimi anaishi Burkina Faso, eti nizaliwe Kenya, amezaliwa mfalme. Yani hata makini haingii. Lakini ndio utaona kwamba hapa hii furaha walionayo sio furaha tu ya hivi hivi mpendwa, au ya kujiletea wenyewe. Hapana, kwa sababu walikuwa na Roho wa Mungu ambaye alikuwa anawaonyesha, anawahakikishia kwamba huyu sio mfalme tu wa Wayahudi, na ninyi mmefaidika, na ninyi mmepata wokovu, na ninyi mmeiona neema kwa sababu ya huyu mfalme wa falme, ambaye ni Yesu, Yesu Kristo. Yesu mpendwa. Sasa akasema ni mtoto mdogo. Sasa ajabu, wanaleta zawadi. Hapa ndio neno la Mungu inasema kwamba, inasema mpendwa, akasema kwamba wakaanguka walipomwona mtoto na mama yake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu au sadaka au zawadi, wao utake mpendwa. Kwa hiyo walikuja na cha kumtolea. Yaani wewe mfalme amezaliwa Uingereza, wewe anze kufurahia, oh, Uingereza amezaliwa mtoto, oh, ni mfalme kwenye nani ya kifalme. Ikatakufanya nini? Wewe uko Afrika ya Kusini, wewe unaishi Kongo, unaishi Rwanda, unaishi Burundi, unaishi Tanzania, unaishi Kenya, Uganda, wewe amezaliwa Uingereza, inakuhusu nini mpendwa? Tampelekea zawadi hizi za nini? Lakini huyu walienda wakamtolea tunu, akasema dhahabu, kumaanisha kwamba anapewa dhahabu huyu. Maana yake huyu ni nani pendwa? Huyu ni mfalme, wanaonyesha mfalme wa falme. Kumbuka mpendwa, hawa mamajusi hawakuwa watu wa chini wadogo wadogo, watu wakubwa, watu wa juu sana. Kwa hiyo ndio wakaja na zawadi hizi, akasema akatoa pia na nini, akasema dhahabu, uvumba na manemane. Kwa mpendwa, unaona zawadi alizokuwa anatoa, uvumba na manemane. Kwa hiyo wanaashiria hata kifo chake na pia kuonyesha kwamba huyu ndo kuhani mkuu, the high priest. Pendwa, ndio wakamaanisha, wakamletea zawadi hizo. Kwa hiyo unaona hawa watu lazima walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa kikatokea nini? Baada ya kufanya hivyo, wamemwona Wanawaza kurudi, na wakaonywa kwamba wasirudi kwa Herode, wachukue njia nyingine kuelekea kwao huko mashariki, na kweli wakafanya hivyo. Kwa hiyo naona hawa watu walikuwa na ukaribu sana na Mungu, maana Mungu alikuwa anawaonyesha na wanaongoza. Kwa hiyo wakachukua njia nyingine, wakarudi makwao. Sasa Herode akaja akasubiri, akasubiri, akagundua kwamba hawa watu wamemdanganya. Hey, akawaka na hasira, akasema, akaghadhabika kweli, akaghadhabika kweli kweli, akakasirika, akawatuma watu, lakini hawa sio watu wa kawaida, wanajeshi. Akasema, nendeni huko Bethlehemu na viunga vyake au viungani mwake. Akasema, maana kumbuka wale mamajusi alipowaita faragani, aliwauliza saa labda na tarehe na nini, walipoona ile nyota ya kuzaliwa kwa mfalme. Kwa hiyo akawatuma hawa watu, nendeni huko Bethlehem na viunga vyake au viungani mwake huko. Anasema kila mtoto mwenye umri wa miaka 2 na chini, anasema ua, kata kichwa, maliza, tupa, yani muue watoto wote. Pendwa, amezaliwa mfalme wa falme, wasio na hatia wanapewa adhabu ya kifo, hawajui chochote, hawahusiki kwa namna yoyote. Lakini mpendwa, walikufa hawa. Ikiwa ni kilio, ikasikika maombolezo, na uweze hata kuwafariji watu. Kumbuka na mtoto wako, na watu wanakuja nikata kichwa, anakwambia kazike. Wangapi walipoteza maisha kwa sababu amezaliwa Yesu? Lakini sasa hakufanikiwa hivyo, maana walipoondoka wale mamajusi, malaika wa Mungu akamwambia Yusufu, chukua mtoto huyu na mama yake mkimbilie Misri, utarudi huku nitakapokuambia. Na kweli alienda akakaa huko, akarudi, Herode ameshakufa. Maana yule ndo aliyekuwa adui wa Yesu. Na wewe mpendwa, hao maadui zako, hao maadui zako, nakwambia hivi, Mungu atakutunza, Mungu atakuhifadhi, Mungu atakuficha mpaka wafe wao. Wanataka wewe ufe, lakini kwa kuwa alizaliwa Yesu, haufi wewe. Badala yake atakutunza, atakuhifadhi, atakuficha wewe, ili kwamba maadui zako watangulie wewe, na wewe ndio uanze, uende ufanye na utumike mpendwa, au atakufanya wabadilishe hao. Maana kumbuka, aliyefadhaika hakuwa Herode peke yake, maana inasemekana hata Yerusalemu yote ilifadhaika pamoja naye. Kwa lugha nyingine, labda Yerusalemu wakati huo ndio kulikuwa na utawala mkuu. Kwa hiyo wale watawala wote hawakusikia furaha, sema kale ka Bethlehem, Bethlehem hii no ionekane kuwa inatoa au anatoka mfalme atakayewaongoza watu wangu Israeli. Kwa wale hawakupata amani, hawakufurahia jambo hili. Lakini mpendwa, ndivyo Mungu alisema, maana tumia nabii wake walitabiri miaka hiyo kabla Yesu hajaja kuzaliwa. Sio kwamba Yesu hakuwepo. Yesu alikuwepo mwanzoni mpendwa, alikuwepo naye alikuwa neno, alikuwepo mwanzoni, na vyote vilivyoumbwa, vyote vilivyoumbika mpendwa, yeye ndo aliviumba. Ndio neno la Mungu inaniambia hapa mpendwa, Kwa hiyo alikuja tu kutoka mbinguni akapitia hali ya binadamu pendwa, ili kwamba nasi tuweze kujua pendwa kwamba lisiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu inawezekana. Sasa mpendwa, katika siku hizi za leo, siku tulizo nazo watu, Krismasi au siku ya kuzaliwa kwa Yesu huyu, unaona mpendwa, ilikuwa ni siku ya ajabu sana, maana nyota yake ilionekana, iling'aa dunia yote, kuanzia mpaka mashariki huko waliona, wakaja kumwabudu, wakamletea na matoleo, wakamletea na tunu mpendwa, wakampa dhahabu mfalme huyu, uvumba na manemane, manemane huyu naye pendwa anaonyesha kwamba ndiye kuhani mkuu, hakuna kuhani mwingine tena, ni Yesu Kristo, our highest priest, akawa ndiyo yeye. Wakamwabudu, wametoka mashariki mpendwa, wao walikuja nasema wao ni mfalme wa Wayahudi, lakini wakamwabudu Yesu, wakamtukuza. Pendwa, sasa katika siku ya leo wanadamu kweli wao siku ya Krismasi wanaitukuza, lakini tujue kwamba hii haijaandikwa katika maandiko matakatifu. Sasa je, kufanya hivyo ni kitu kibaya au ni kitu cha kipagani? Pendwa, hakuna ubaya mimi naoona kufanya hivyo, lakini sio kwamba ambaye hafanyi hivyo kwamba ni mpagani. Uelewe vizuri, haya yote, hii yote imefanywa na wanadamu kwa kuamua wao wenyewe, sio kwamba tumeambiwa na Yesu tuisherehekee sikukuu hii ya kuzaliwa kwake au tuifanye kuwa ni siku kubwa sana, na kweli ni siku ya ajabu, maana siku ile ndo ilipendwa, ilionyesha kwamba Mungu anatupenda. Siku ile alipozaliwa Yesu Kristo tulijua kwamba Mungu ni pendo, na ndiye mnasema oh, neema, tumeokolewa kwa neema. Mungu ni pendo, ni kwa sababu hiki hiki alipozaliwa, alipopata ujauzito ule kutokana na uwezo wa Roho Mtakatifu Mariamu, ndio pale tulijua kwamba Mungu ametupenda kweli, amemwachia, amemtoa mwana wake wa pekee. Sasa watu wengi siku hizi wameona sikukuu hii ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwamba imekuwa ni kero, maana wapagani wanaleta ya kwao, hao Wakristo wanaifanya kivyao. Yaani watu wametafsiri katika hali ambayo sio, wanaona kwamba ni siku kama siku nyingine ya kwao, wanaisherehekea kama siku ya kwao. Pendwa, mimi naamini tungeisherehekea sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa namna ya kipekee, namna ya kipekee mpendwa, maana unaona wale walioenda walienda kumwabudu, wakampa na zawadi, na zawadi zile mpendwa ni za kuona, za kuonyesha kwamba aliyezaliwa ni mfalme, aliyezaliwa kuna atakuja kuwa kuhani, ni mkuhani mkuu, hakuna kuhani mwingine. Na ndio maana Yesu ndiye anatuwakilisha mpendwa mbinguni. Yeye alifanyika sadaka kwa ajili yako ili kwamba upate ondoleo la dhambi, upate kusamehewa dhambi zako mpendwa. Yesu Kristo wakatoa zawadi za aina mbalimbali. Sasa wanadamu, kama tunataka kuisherehekea sikukuu ya Krismasi mpendwa, ni kukubali Yesu Kristo azaliwe ndani ya mioyo yetu, sio zawadi, sio Santa Claus. Unajua wanadamu wameshaanza kuchukua. Kwa mfano hapa Amerika au Canada hapa, unakuta watu pendwa, unakuta vile vinguo vya Santa Claus ndivyo wametandika hata makanisani kwao, vimidori wameweka vya Santa Claus.
Visanamu sanamu eti vya Yesu na mama yake Mariamu na Yosefu na wale mamajusi wameviweka makanisani. Hizi ni sanamu. Yesu hata siku moja hajawahi kuwa hicho wewe unachokiweka hapo. Kwa hiyo kusherehekea kwa kweli sikukuu ya Krismasi ni kwamba tujichunguze ndani ya roho zetu na nafsi zetu na maisha yetu. Oh, tunatembeaje na Yesu? Rabo sanda boria rabasa. Pendwa, tunaishije na Yesu? Na Yesu Kristo aliye hai. Matendo yetu, matendo tunayoyatenda au maisha tunayoyaishi. Kwa hiyo sio mambo ya michezo michezo, ya mizaha mizaha. Yaani mtu anasema Krismasi hii, oh, mke wangu nitamfanyia hivi, oh, Krismasi hii, oh, nitatoa familia yangu nje, Krismasi hii nitafanya hivi, Krismasi yani ni kunywa na kula na kulewa na kuchanganyikiwa na kuchanganyikana na kuvurugika. Haya, hii sio kusherehekea Krismasi mpendwa. Lazima tungekaa chini tukatafsiri, tukawaza, tukasema Mungu, ni kwa jinsi gani ulitupenda wanadamu hata ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo akaja ulimwenguni hapa duniani kwa ajili ya sisi wanadamu mpendwa, ili kwamba tupate wokovu, ili kwamba tupate ondoleo la dhambi, ili kwamba tuweze kuiona njia ya kweli na tupate uzima wa milele. Sio kwenda kula na kucheza na kuruka na kufanyaje mambo ya kidunia. Unaona wale mamajusi walipoenda, walienda pale sehemu ambayo ilikuwa haijulikani, sehemu ambayo ilikuwa au walikuwa wengi katika Uyahudi walikuwa hawajui kwamba wanaona watu wa kule ni wakutupwa tu, japo kulikuwa na unabii kwamba pale ndipo atatokea mfalme ambaye atakuja kuwaongoza watu wangu Israeli, awaongoze vizuri, waacha kuteseka teseka na kuchinja wanyama au kupeleka madamu sijui nini, awaongoze, awaongoze yeye, watoke katika maisha ya kuteseka, maisha ya kuchanganya. Oh, leo wako na Mungu, kesho anakimbilia miungu mingine. Bwana wa nini? Wamwasi Mungu afanyeje? Atakuja waongoze. Lakini na yeye huyu ndiye ondoleo la dhambi zetu sisi wote wanadamu, na ndio maana kwa hiyo kusherehekea Christmas is not about food, sio vyakula mpendwa, na watu wameshazoea hivi. Wakristo unakuta wanakunywa pombe Krismasi hiyo. Hey, ni zawadi. Oh, mume wangu hakuninunulia nguo kwenye Krismasi, kana kwamba Yesu alisema Krismasi musherekee kwa kununuliana nguo. Oh, mchumba wangu hajanitoa out kwenye Krismasi, sijui ni nini. Out ya wapi? Mkae muombe, mumwabudu Mungu siku nzima, mnene kwa lugha mtaoribosande korabalabash. Pendwa, mutafakari maana iliyo ya kweli ya Krismasi. Amezaliwa Yesu Kristo, sasa ndani yako amezaliwa. Unajua kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika dunia hii sio kwamba ni tendo ambalo tokea mara moja. Maana pendwa, inatakiwa ndani ya maisha yako Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo azaliwe ndani ya maisha yako siku zote na wakati wote, Sio kwamba siku moja ndio amezaliwa Kristo. Ni kama wale watu ambao wameshikilia siku ya saba ni siku fulani, sisi ndio tunaijua na tumeitunza Sabato. Wewe acha upagani huo. Kumwabudu na kuishi maisha matakatifu sio siku moja. Kwenda kuabudu sio siku moja. Na ndio maana unaona Wakristo wengi wamekuwa ni wapagani. Wamekuwa ni wapagani. Kwa nini? Ni kwa sababu wao wanaamini kwamba kwenda kusali ni siku moja, na ile siku moja wanaona kwamba ndio siku takatifu na ndio siku inayostahiki au amana tunayostahili kwenda na kuabudu. Wakristo wapagani ndio hawa. Sasa mpendwa, yani dunia watu, sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo aliye hai, watu wameona ni mazoea. Mazoea mpendwa, wanafanya wanavyotaka, wanaishi wanavyotaka, kila mtu anakuja na mambo yake. Masanamu yametengenezwa, imekuja kuwa akutengenezwa katika hali ya biashara. Na ndio maana nataka niwaambie, toeni hizo sanamu za mamajusi, za Mariamu, za Yusufu na Yesu ndani ya makanisa yenu mpendwa. Yesu anazaliwa ndani ya roho za wanadamu. Sasa mnapoweka hivyo vibaragashia ndani ya makanisa, hizo miungu hamjui aliyetengeneza alivitamkia nini. Nyewe mnaita tu leta sanamu ya Yesu. Mnadhani kwamba Yesu ndo anazaliwa siku hiyo moja. Ndio maana mnaishi maisha ya pagani, maisha ya pagani mpendwa. Wewe angalia, amezaliwa Yesu Kristo, watoto wasio na hatia. Neno la Mungu linasema Herode akaamuru waende wakawaue miaka 2 na chini, wote wote, kuanzia ile siku ile nyota ilipoonekana, ndio Herode akawaambia. Kwa hiyo wanakuja kwako, wanasema alizaliwa lini? Unasema tarehe, wanasema huyu ni mmoja wao. Kata kata, mpendwa. Kwa hiyo Yesu Kristo lazima azaliwe ndani ya maisha yako siku zote, siku zote, siku zote mpendwa. Sio kwamba hii siku moja tu, tarehe 25 mwezi wa 12. Na mimi usiniulize kwamba kweli ndio tarehe aliyozaliwa Yesu Kristo. Mimi siku na tarehe na saa pendwa haina maana kwangu. Ambacho kina maana kwangu zaidi ni kwamba alikuja na alizaliwa na alikufa msalabani na akazikwa na akafufuka. Nikishajua hii tu mpendwa, inatosha. Maana singefanya hivyo nisingepata ondoleo la dhambi. Siku hii ya leo nisingekuweza kuja kuhubiria au ujumbe na habari njema za ufalme wa Mungu. Na mpendwa, nikwambie kwamba wewe usijiingize kwa hawa ambao wanataka kuja na uelewa wa kibinadamu. Ho Yesu, inaonekana BC, ADC, sijui kabla ya Yesu Kristo, baada ya Yesu Kristo. Mambo haya yote pendwa hayatufaidi. Wewe mwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu. Ninaamini kwamba ulikuja ukazaliwa hapa duniani ukavaa wanadamu, japo ulikuwa na utukufu wa kimungu, ulivaa wanadamu, ukapitia haya ambayo napitia. Na wewe ulishawahi kuwa mkimbizi, ukatoka Uyahudini ukakimbilia Misri. Na ndio maana usishangae mpendwa, kama wewe umeshawahi kuwa mkimbizi, ndio utajua kuwa mkimbizi maana yake ni nini. Sasa kumbe na huyu Yesu alikimbia, akakimbia akaenda kuwa mkimbizi, akaishi sehemu nyingine. Na cha ajabu, yeye alikimbia hata ajui, maana alikuwa bado ni mdogo, Anakimbizwa na wazazi wake waokoe maisha yake, maana Herode alifanya jambo ovu sana na jambo baya, kisa tu kwa sababu amezaliwa mfalme mwingine. Walifadhaika, hofu ikawajaa, wakasema hapa, unajua mpendwa, hakuna kitu kibaya kama madaraka, na ndio maana unaona katika dunia hii vurugu haziishi. Na nikwambie wazi kwamba mpaka Yesu arudi, haya mavita unayoyaona hayataisha. Mpaka Yesu atarudi, vurugu hizi unazoona zinaendelea. Maana tukiangalia vita inayoendelea Kongo, sababu ni nini? Hakuna sababu yoyote, hakuna sababu yoyote. Vita inayoendelea Sudani, sababu ni nini? Hakuna sababu yoyote ya msingi, shetani tu. Na nchi nyingine unapoona mpendwa, wao Wakristo wanachukiwa na watu wapagani ambao hawana Mungu wa kweli. Sababu ni nini? Kwa sababu sisi tunaye yule ambaye alizaliwa, hata mfalme wa kipindi kile akafadhaika, akachukia, akaogopa, maana alijua kwamba aliyekuja ana mamlaka kuliko wote waliokuwepo. Na wewe ukiwa na Yesu hautapendwa na watu, maana alisema hivi, kama yeye hawakumpenda, alichukiwa yeye Yesu Kristo. Wewe usije ukajidanganya ukaanza kujidekeza dekeza kama wengine wengi wanavyofanya siku za leo. Wanasema kiroho, wanaimba kiroho, wanahubiri kiroho, wanaongea kiroho, wanatembea kiroho, ili kwamba wasiwakwaze wale wa kiroho, waonekane kama wa kiroho na wafanye kama wale wa kiroho, yote waendane, ili kwamba wafanye kwa wafuasi wao. Lakini mimi mpendwa, siku ya leo siji kwamba nikufanye uwe wa kiroho, nataka uwe ndani ya Yesu Kristo, maana yeye Yesu Kristo hapotezi thamani yake. Utukufu wake ni wa milele na milele na habadiliki kamwe, mpendwa. Na ndio maana na sisi hatubadilishi neno la Mungu, tunahubiri neno la Mungu jinsi lilivyo. Sasa na wewe katika siku ya leo tunaelekea kwenye sikukuu ya Krismasi, mpendwa. Siku ya leo ni tarehe 19 za Disemba 2023. Sasa nakwambia hivi, mpokee Yesu Kristo azaliwe ndani ya maisha yako, na kama sio hivyo, wewe kwenda kula na kunywa, wewe kukimbilia mazawadi, wewe kusema tutatoka nje, tutaenda sehemu hii. Pendwa, unaweza kwenda siku ile, basi kawa ni mwisho wa maisha yako, maana shetani kwenye sikukuu hii ya Christmas ndio pia anasababisha hata maajali ya ajabu ajabu, watu wengi wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo na wewe mpendwa unayenisikiliza siku ya leo, nataka nikwambie kwamba, nataka nikusihi kwamba wewe usimame na Yesu, yaani ukubali Yesu Kristo azaliwe ndani ya moyo wako, upate zawadi, usipate zawadi. Hakuna zawadi iliyo bora kama kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo acha maisha yako ya dhambi, pokee Yesu Kristo. Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji, lakini hujaacha usengenyaji, hujaacha ugomvi, uchonganishi. Unaweza kuwa ni mtumishi, unasimama madhabahuni, lakini bado wewe ni mshirikina wa sirini. Unaweza kuwa wewe ni Mkristo umeokoka, lakini bado wewe bado ni mchawi, au unafanya mambo mengine, unasema uongo, sijui so, wakati mwingine unamsema Yesu vibaya, sijui unakuwa na mawazo ya kijinga kijinga kumuhusu Yesu Kristo. Sasa siku ya leo nakwambia Zawadi bora ni ya kumpokea huyu Yesu Kristo kwamba azaliwe ndani ya maisha yako mpendwa, na sio kukimbilia oh, tutaenda sehemu fulani, oh, sehemu ambayo ni very expensive, oh, kwenye holiday hii baba atatupeleka Ulaya, oh, sisi tulienda oh, Kenya, oh, tulikuwa tumeenda kutalii wapi, oh, tulienda sijui sehemu gani Hawaii, oh, tulienda wapi. Pendwa, hayo yote ni ya kidunia. Katika kukimbilia hayo yote ni ya kidunia, hakuna Yesu ndani yake. Kuwa na Yesu au kumpokea Yesu Kristo ni pale wewe unasema sawa, siku na tarehe haijulikane Yesu aliyozaliwa, maana hii walijitengenezea wanadamu ya tarehe 25. Mpendwa, watu waliweka tu tarehe 25. Sasa kalenda ni tofauti tofauti. Sasa kalenda ya Waingereza huku na ya kipindi kile ya Kiyahudi, mpendwa, unajua na hizi translation. Ndio maana nimenakwambia kwamba wewe usijiingize sana kwa tarehe na siku na saa na dakika na sekunde ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, au ukoo na taifa. Ni Myahudi sio Myahudi, ni Musa. Pendwa, haya mimi hayanihusu. Nachojua alizaliwa kwa sababu yangu mimi binafsi. Forget about alizaliwa wapi. Na wewe lazima uichukulie hivi, ujue kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yako wewe, ili kwamba upate ondoleo la dhambi, maana singekuja yeye. Na kwambia mchungaji wako, askofu wako, wale makuhani wakuu, mapriest wale waliokuwa wanaingia hekaluni, ya hekalu iliyopasuliwa, anasema imekwisha. Pendwa, alipokuwa msalabani, haya yote ni kwa ajili yako. Hawa watu wanadamu wengine wasingeweza kukufanya au kukuletea ondoleo la dhambi, ni Yesu Kristo peke yake, huyu ambaye wewe unajua kwamba baba yake ni Yusufu, mama yake ni Mariamu. Wengine wameanza hata kuabudu Mariamu. Mariamu ali nani hii? Mariamu na masanamu wamejaza. Nawaambia huko ni kuabudu sanamu. Mariamu hawezi kukuletea wokovu. Alitumika kama chombo, kama nilivyosema, ni kama gari linaloletea vyakula ninyi mkala mkashiba, na yeye alituletea, alitumika kama chombo. Kwa hiyo kile chombo hauwezi kukila wewe, hakiwezi kukuletea uzima na uhai. Kwa hiyo Mariamu hawezi, Yesu peke yake, na Yusufu hawezi. Ndio maana hawa wote, awe Yusufu awe ni Mariamu, mpendwa, ondoeni masanamu hayo. Yesu Kristo hajasema hata tutengeneze sanamu yake tuweke makanisani, na ndio maana ninyi mnavaa misalaba mirefu kutoka shingoni mpaka chini, huo wote ni kuabudu sanamu. Maana wale mamajusi walienda kumwabudu yeye, na wewe Yesu yuko hai, hajasema muweke kwenye msalaba au uanze kuabudu masanamu au uanze kuyaweka ndani ya kanisa. Muweke Yesu Kristo, karibisha uwepo wake, sio masanamu au ma Santa Claus au vitu vya rangi nyekundu na nyeupe, vile vitambaa rangi nyekundu katikati, mwishoni, yale ni ma Santa Claus. Pendwa, tunakuwaje na mambo ya haya makanisani? Ni kwa sababu hii sikukuu imeshabadilishwa ikaona, maana yule Santa ndio watu wanaamini atawaletea mazawadi, ataletea mazawadi, atoke Amerika, yuko anatambaa kule kwenye barafu, anaelekea Ulaya na zawadi na maredi red nose reindeers wanaenda huko, majingo bell, vitu vya ajabu ajabu.
Ajabu ajabu, mpendwa. Lakini siku ya leo nakwambia mpokee Yesu Kristo, ndiyo zawadi ya pekee ambayo ulitakiwa ukae chini, hata kama hauna chakula, hata kama hauna nguo mpya. Watu wengine wasijue ndio wavae mavazi mapya, nguo mpya, viatu vipya, yani viatu, lakini ukiangalia wamejaa pagani ti. Yesu Kristo nasema azaliwe ndani yako mpendwa. Siku ya leo unaposikiliza ujumbe huu wa leo, ujue kwamba kuzaliwa kwa Yesu katika maisha yako, forget about ile yeye kuzaliwa tu Bethlehem, ni ndani ya maisha yako. Maana alipozaliwa Bethlehem, alizaliwa pia mashariki ya mbali. Maana wale wa mashariki ya mbali waliiona nyota yake na wakaja kumsujudia, wakamletea na zawadi. Lakini wewe unaweza kumletea zawadi, na zawadi hiyo ni kutumia mdomo wako ukamtukuza, wewe ukamwimbia, ukamuinua, wewe ukaimba, ukaomba, ukamsifu. Oh, pendwa, sio mpaka uwe na chakula, sio mpaka uwe na pesa, oh, sio uwe na nini. Unaweza kuwa hata uko hospitalini unasikiliza ujumbe huu, unaweza kuwa sehemu yoyote ile, lakini nakwambia Yesu amezaliwa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo kwa kuwa huu mwezi wa Disemba tunasema na tumechukulia kwamba ndipo alipozaliwa Yesu Kristo. Acha mpendwa, na wewe usimame na Yesu. Acha umruhusu useme, hata katika maumivu haya, hata katika mapito haya, hata katika mateso haya, Yesu Kristo, nina furaha, maana siku hii, mwezi huu nimeufikia, au siku zote ninakuona unazidi kutenda makuu na maajabu ndani ya maisha yangu. Pendwa, sio tu kitu cha siku moja ambacho tumefanya, ni mazoea ya watu. Yani watu wanaenda kanisani, ni Krismasi leo tunapiga misosi kweli, yani it is all about vyakula. Lakini mpendwa, mimi nasema badilisha na badilika na wewe. Yesu Kristo apokee. Watu wote mnaosikiza ujumbe wa leo, pokee Yesu Kristo awe wa kwako, ndiyo zawadi Mungu ametoa kwako na mimi, na hakuna zawadi iliyo bora zaidi ya hii. Pendwa, vyakula, mavazi, nini, kwenda sehemu nzuri za kifahari, hayo yote ni ya kidunia. Hawezi kumpata Yesu Kristo katika mambo ya kidunia. Kwa hiyo mpokee siku ya leo na siku zote azaliwe ndani ya maisha yako mpendwa, nawe utaweza kuona makuu na maajabu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika Bethlehemu ya Uyahudi. Pendwa, na niamini kwamba siku ya leo na siku zote utaendelea kumfanya Yesu azaliwe ndani ya maisha yako mpendwa. Ubarikiwe kwa kupokea neno hili katika siku ya leo. Tuonane tena mara nyingine hapa hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Mpendwa, ni unapokea ujumbe huu kutoka Elimu ya Utukufu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.